Na tukiendelea ni kuwa wakfu wa M-Pesa umeshirikiana na wakfu wa Rose Women's kwa mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi wa shilingi milioni 6 ambao utawapa wanawake wenye mapato ya chini ujuzi wa kuendesha biashara endelevu na kuepuka umaskini. Mpango huo ambao utawanufaisha zaidi ya wanawake 150 eneo la Dagoretti jijini Nairobi utawapa mafunzo kuhusu ujuzi wa biashara ndogo ndogo na kutoa ushauri na upatikanaji wa fedha ili kuwawezesha wanawake hao kuimarisha mapato yao kupitia biashara.
Just the kind of transformation that I've seen in the lives of other women, I can't wait to see the same transformation happening in the lives of women in Ruthimitu cohort. The business skills that we are offering to these women, example, business, finance and business training, sales and marketing. We see them making a lot of transformation in their businesses. They learn how to handle their customers. They learn how to record their books. They do bookkeeping. And through that, some of them are now seeing growth in their businesses, something that was not happening before. So we are so grateful to God and so grateful to M-Pesa Foundation for this wonderful opportunity to Rose Women's Foundation.
And we look forward to supporting Rose Women in this endeavor. Rose Women's Foundation, as we have come to learn, is a foundation dedicated to empowering women, equipping them with the entrepreneurial skills, educating them, and supporting them in their business. As the M-Pesa Foundation has as one of its objectives supporting organizations such as this, which empower society in general.
Jukumu ya mimi kama mwanabiashara niangalie nikuze. Kwa mfano, katika ule ufugaji wa kuku ningependa kuenda zaidi na hata kufungua butchery ambaye ninafikia wateja wengi ambao nimekuwa nikiuzia customers ambao ni wholesale na pia retail kidogo, lakini wakati ninafungua biashara ya butchery nitakuwa nikifikia wateja wengi. By so doing nitaweza kufikia wengi, na pia wakati Rose Foundation wanafund wa mama kama sisi.